Vipi, ndo unatoka ndo unaingia?
Ndo natoka mimi. Nenda mizunguko zunguko wangu, nitarudi baadaye.
Yaani mimi dada yako napambana usiku na mchana, eh? Kuna kitu gani umekosa hapa nyumbani?
Hamna kitu chochote nilichokosa kwako. Nisamehe dada.
Hapana mdogo wangu, ila nilikusihi sana, soma, acha kuendekeza mambo ya ajabu. Ukitaka kitu chochote nilikuwa nakupatia. Dada, naomba hichi, nakuletea. Dada, na shida na kitu fulani, mdogo wangu, mimi nakupatia. Haya ndo malipo yangu ya kuletea mimi ujauzito nyumbani.
Samehe.
Eh? Niliachiwa wewe na wazazi, nikaambiwa nikulee vizuri mdogo wangu. Leo kweli kuletea mimi mimba nyumbani. Eh? Kila kitu nilikuwa nakupatia mdogo wangu. Haya ndio malipo yangu.
Dada, nisamehe.
Kweli jamani? Eh? Dada ana shida na kitu fulani. Nilikwambia soma, hii ni kwa manufaa yako. Nione mimi dada yako napambana sana. Na tumebaki wawili tu. Eh? Kweli mimi sina msaada tena na wewe. Utanisamea mdogo, japo nakupenda sana. Ila haya utaenda kwa huyo aliyokupatia mimba. Si umekataa kumtaja? Eh? Na nakwambia hivi, utaenda kwa aliyekupatia mimba.
Sawa. Sasa sijakuona kwenye ramani ya ofisi leo.
Na huyo na bosi nishaongea naye, ndio maana unaniona niko hapa.
Sasa mbona mimi nakuongelesha kistaarabu, unajibu kama una ghadhabu? Kuna kitu hakiko sawa?
Hapana, naona ndoa imekupenda, nazidi kunawiri siku hadi siku. Jambo zuri, kwa sababu ni kitu ambacho umekichagua, na kitu unachokichagua basi kinakupenda zaidi.
Unajua ndugu yangu, ujio wangu ulikuwa swala hilo hilo la ndoa. Bwana, mimi ndoa yangu.
Kabla hujaongea, huyo mwanamke achana naye, yaani utakuwa umefanya maamuzi ya kiume.
Nafikiri kwenye kichwa chako kutakuwa kuna upupu, akili zako haziko sawa.
Mzee, hujui unachokifanya. Sasa ulikuja kuniomba yaani ushauri wa nini? Unapewa ushauri unaupuuzia. Mimi na yeye ambaye hana akili ni nani? Wewe ni mpumbavu.
Na ninavyoondoka hapa, sawa, nisije nikakukuta tena hapa. Umenielewa wewe?
Nisamehe na mimi dada.
Ndio nimeshasema.
Dada.
Nikapoteza amani niliyokuwa nayo. Hii ni wrong choice ya moyo wangu. Nilichagua penye machozi badala ya furaha.
Shikamoo dada. Samahani, nilikuwa naomba msaada. Hapa nilipo nina mimba, sina hata pa kuishi. Dadangu kanifukuza.
Hivi wewe Fala, unaona mimi nafanana na bibi yako au na babu yako? Usinizeeshe. Alafu kwanza mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao hapa. Kwa hii sio sehemu ya kutoa misaada. Kwanza toka mbele yangu nisikuone. Sawa, nenda kule, mimi siwezi kusaidia chochote. Sio, umenielewa dogo?
Lakini nilikuwa naomba hifadhi hata tu ya siku moja.
Oya baruza. We vipi? Unafikiri ni sehemu ya kuombaomba misaada hapa? Haribiana mudi tu.
Bwana, mbona humu ndani sipaelewi? Kuna harufu ya zizi au? Mbona sikuelewi? Kakangu yuko wapi?
Hivi kumbe kuna watu mnatafutaga pa kufia eh?
Aya, unatakaje? Unachotaka na mimi nataka. Kaka, oh, kina nani lakini? Kwa nini mimi nakuja ananifanyia hivyo? Amenichangia.
Pole bana.
Mimi sitaki, lakini mimi naomba uwafukuze hawa dada, lakini kaka.
Nyie mnasubiri nini hapa? Endeni na shughuli zenu. Sasa mdogo wangu, ndio umekuja bila hata taarifa?
Kwa hiyo kaka, mimi kuja nyumbani mpaka nitoe taarifa? Aya, mimi ndo nishakuja nyumbani, nimechoka kwanza. Bana, nionyeshe chumba changu mimi nikalale.
Excuse me? Oh, okay. Lakini mimi lengo langu alikuwa baya. Lengo langu mimi la kukwambia wewe utoe taarifa ni kwamba nilitaka nikuandalie mazingira mazuri. Eh? Unajua maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi. Sawa basi. Nguo zako ziko wapi?
Ila watu mkioa mnakuwa mnabadilika sana.
Usitaki kuniambia nguo zako umeweka kwenye hili foronya.
Ah, kuhusu sasa kaka. Hilo sio foronya kwanza, kuna vitu vyangu.
Sawa. Haya, unakaa siku ngapi?
Kuhusu hayo tutaongea, wewe usijali kakangu. Kwani kikubwa mimi si nimefika salama.
Sawa. Kuhusu chumba utapumzika na utalala vizuri. Usijali. Karibu.
Nilijua kuna mipaka nisiyopaswa kuvuka, lakini
Afadhali kaka kanikubalia mimi, kanipa na chumba, nitamuonyesha nini maana halisi ya wrong choice, ataijua tu.
Nikapoteza amani niliyokuwa nayo.
P na Priska. Huyu mnayemuona hapa ni mdogo wangu. Kwa sasa tutakuwa tunaishi naye hapa. Kwa hivyo naomba ushirikiano kama ambavyo wenyewe nimewapokea, kwa hivyo naye atakuwa anaishi hapa. Mdogo wangu, jisikie upo nyumbani, sawa? Na kuhusu chumba cha kulala, utalala pamoja na P na Priska, hawana shida hao.
Kaka, mi siwezi kulala chumba kimoja na hawa vikaragosi.
Oya, unasemaje? Yeye nitakupasua.
Sitaki ugomvi hapa. Nimewaita hapa kuwakalisha kikao ili muelewe.
Ndio hivyo kaka, mi nimeshamaliza, sitaki kusikia chochote.
Wewe jamani. Okay, sawa, hili nitaliweka sawa. Subiri nikaongee naye. Tumeelewana?
Hii ni wrong choice ya moyo wangu.
Yuko wapi? Priska! Priska! Mume wangu hayupo, unaweza ukaenda.
Kwa hiyo ndio hata salamu wa shule. Mimi hapa sitoacha kuja hapa, yaani nitakuja tena na tena. Huu mguu.
Hii ni wrong choice ya maisha yangu. Nilitafuta mapenzi nikapata vita, nilitafuta furaha nikapata machozi, nilipenda lakini nikapoteza kila kitu. Labda siku moja nitapata msamaha, labda moyo wangu utapona tena, lakini jina lako litaendelea.